Kumbuka Wilson Nangu tayari amefanyiwa upasuaji alipoumia mchezo wake dhidi ya Esperance de Tunisia. Nini ambacho kinajiri? Karibu sasa ni kualike kuanza kwa kina kabisa. Mchezo wa kwanza Rama ni kuhusiana na mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Pan Africa. Ni kama wameanza vyema kabisa michuano ya CRDB. Hawa JKT Tanzania ni kama hawataki utani msimu huu. Ukiwatazama kwenye ligi kuu soka Tanzania bara wapo serious, wanaongoza ligi kuu soka Tanzania bara, lakini ukija kwenye CRDB ni kama wameanza vyema. Ni taswira gani ambayo umeiangalia kwa kikosi cha JKT Tanzania msimu huu?
Of course JKT Tanzania ni moja ya timu ambayo hakuna ambaye hafahamu ubora wake. Ni timu ambayo inacheza kwa jihadi sana. Unajua kitu pekee ambacho kinaisaidia JKT Tanzania, ukiachilia mbali kocha aliye naye, kocha Hamad ni moja ya kocha bora sana ambaye anajua kutengeneza timu.
Ahmad Ali.
Hata kama ukimpa hivi vilabu vya Simba na Yanga anaweza akakupa kitu kikubwa zaidi na usiamini, kwa sababu ni mzuri katika mbinu. Lakini pia kingine ambacho kinawasaidia JKT Tanzania ni timu ambayo iko physical sana, wanacheza tough game, fighting spirit yao ipo juu sana. Unajua katika mpira wa miguu mbinu za mwalimu zitakusaidia, lakini uchezaji wa ubora wa mchezaji mmoja mmoja vitakusaidia, lakini ukiachilia mbali hivyo, kama timu kama wachezaji wako hawana jitihada binafsi, hawana fighting spirit ya hali ya juu, hauwezi kushinda mchezo.
Sahi.
Kwa hivyo kinachowabeba zaidi JKT Tanzania, ukiachilia mbili za kocha Hamad wa JKT Tanzania, pia uwezo wao na ari ya upambanaji kwa mchezaji mmoja mmoja, physical waliokuwa nao, ni wachezaji ambao wana utimamu mkubwa sana.
Sahi.
Ukiangalia katika ligi kuu michezo 16 wamepoteza michezo miwili, wamesare michezo 7, wameshinda michezo 7 pia.
Sahi.
Kwa hivyo unaweza kuona kabisa ni moja ya timu ambayo iko vizuri, ipo kilele, unajua hivi sasa inaongoza, japokuwa yao ina michezo mingi, lakini inaongoza ligi. Kwa hivyo ni moja ya timu ambayo ilistahili kupata matokeo dhidi ya timu ambayo ni ndogo sana.
Sahi.
Kwa hivyo hakuna maajabu makubwa ambayo unaweza ukayazungumza hapo, ni walistahili moja kwa moja.
Wali deserve Pan Africa kufungwa magoli.
Of course walideserve kufungwa kwa sababu walikutana na timu ambayo ina uwezo mkubwa. Waulize Young Africans pale wanatesekaga, waulize Simba Sports ambao ina wachezaji wengi wenye quality kutoka nje. Ukiangalia JKT Tanzania asilimia 99 wachezaji wao wanaocheza ni wazawa na wanapambana vya kutosha.
Of course.
Kwa hivyo unaona kama wazawa wameweza kupambana hivi vilabu vya Simba na Yanga ambavyo vinawasajili wachezaji kwa mamilioni ya pesa kutoka nje na wanateseka kupata matokeo dhidi yao. Simba salitoa sare pale, unakumbuka.
Of course.
Young Africans pia salipata sare dhidi tena Pacome akiwepo.
Inakuwa ni ngumu sana kupata matokeo pale.
Yes, kwa hivyo nadhani Pan Africa wao walikuwa wanajua kabisa tunakwenda kucheza na timu ngumu na tunatarajia kufungwa. Sema ndio hivyo, lazima kwa sababu ni mpira wa miguu, lazima tupishane nao, tujitahidi na sisi, huenda likatokea chochote.
Sawa, magoli akifungwa na Paul Peter Kasendo akiwa amefunga magoli 4 kwenye mchezo hapo jana, lakini miongoni mwa vijana ambao wanakuja kwa kasi kubwa sana ni pamoja na Paul Peter Kasendo.
One of the best.
Tangu yupo Dodoma Jiji tunafahamu performance yake, lakini Edward Songo yeye akiwa ameweka kambani magoli 3. Kwa hiyo ni miongoni mwa vijana ambao wanafanya kazi nzuri sana pale JKT Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Paul Peter Kasendo.
Of course, Paul Peter ni one of the best, lakini pia unakumbuka hata kwenye timu ya taifa alikuwa kuna nyakati alikuwa anaitwa kipindi kile alikuwepo kocha Suleiman Morocco.
Sawa.
Ni miongoni mwa wachezaji wazawa ambao wana ubora mkubwa. Kikubwa tu ni namna ambavyo tunaweza tukaitunza hazina yetu kwa upande wa Paul Peter.
Sawa.
No doubt ukiangalia wachezaji wazawa ambao wanacheza eneo la juu kwa maana ya viungo washambuliaji, utagundua Paul Peter ni miongoni mwa wachezaji ambao wanastahili kucheza zaidi ya pale, kwa maana ya kwamba Young Africans kwa dirisha la usajili Simba walikuwa wanahusishwa naye Paul Peter, na wengi walikuwa wakitoa blue tick meza moja kwa moja, kwa maana ya kwamba ni kipaji kizuri ambacho kinahitaji maendelezo bora, kupata nafasi na experience ya kutosha.
Sawa.
Lakini pia naweza nikasema sehemu alipo ni sahihi zaidi kuliko angetumikia vilabu hivi vya Simba na Yanga. Kwa nini? Kwa sababu nafasi ni kwa maana ya kwamba anapata wasaa mzuri wa kucheza, lakini pressure iko chini kwa maana ya mashabiki hawana pressure ya juu kuhitaji matokeo kwa haraka.
Upatikanaji wa namba.
Kwa hivyo hii inapelekea mchezaji kurelax na kutoa alichonacho. Kwa hiyo kile unachokiona anakitoa Paul Peter ni kitu ambacho wanakitoa wachezaji wengi wanapokuwa katika timu hizi za daraja la chini, lakini wanapopata timu zenye pressure unaweza kuona kuna namna wanasheki. So to me Paul Peter ni one of the best player ambaye tumebarikiwa kuwa naye katika ardhi ya Tanzania, lakini pia JKT Tanzania pia wamebe gifted kuwa na mchezaji kama Paul Peter.
Unaiona wapi JKT Tanzania msimu?
Ligi kuu.
Ligi kuu, lakini mashindano ya CRDB pengine tuwaone Kwenye mashindano ya kimataifa kwenye
Ukitoa Azam, Young Africans, Simba na Singida, JKT Tanzania kwenye upande wa kombe la CRDB ni miongoni mwa changamoto nyingine. Kwa maana ya kwamba watu inabidi wajipange vya kutosha, kwa sababu watakuwa wanapambana kule, hawana cha kupoteza. Muda huo wewe unawaza kupanga wachezaji wako sijui ambao hawapataki nafasi, yeye anaanza na full mkoko.
Sahi.
Kwa hivyo kwenye mashindano ya CRDB lazima hivi vilabu ambao vina matamanio makubwa ya hilo kombe, bingwa mtetezi Young Africans, lakini Azam, Singida na Simba lazima wawe makini, wafahamu kabisa JKT Tanzania ni one of the best ambaye na mwenyewe analitazamia vizuri kabisa kombe la CRDB. Lakini kwa upande wa ligi kuu, ligi kuu bado ana mtihani mkubwa kwa sababu nikikupitisha pia katika msimamo ukiangalia anaongoza akiwa na alama 28, amecheza michezo 16, nilikwambia ameshinda 7, ametoa sare michezo 7, amepoteza miwili.
Of course. Ukiangalia ni kama amecheza ukiangalia pale amecheza michezo mingi sana tofauti na hizi timu nyingine.
Of course michezo 16 ana alama 23. Mwangalie Young Africans hapa, yuko nafasi ya 3, amecheza michezo 8, ana alama 22. Imagine. Kwa hivyo akija kulingana michezo na JKT Tanzania, JKT atashuka mbali sana, lakini namuona JKT Tanzania kwenye nafasi 5 za juu, lazima awepo ligi kisha.
Sawa, mchezo huo wa CRDB wa mapema kabisa ambao ulichezwa majira ya saa 10 pale katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, JKT Tanzania akiwa ameshinda magoli 7-0. Lakini baadaye saa 1 za usiku kulikuwa kuna mchezo katika uwanja wa KMC Mwenge, mchezo ambao uliwakutanisha Young Africans dhidi ya Cosmopolitan, ambapo Young Africans ni kama tunasema alishinda ushindi mwembamba sana. Ukiangalia kikosi kinaanza ni kama Young Africans aliingia na full mkoko. Wengi walizania kwamba huu mchezo utakuwa na magoli mengi sana, lakini hatimaye kile kikosi wengi walijua kina Depu atafunga magoli ya kutosha, wachezaji wengi watafunga magoli ya kutosha kulingana na mpinzani ambaye anacheza naye, lakini mpira ni kama umewahukumu hivi Young Africans, ushindi mwembamba. Swali langu ni kwamba michezo hii miwili za timu kubwa, nazungumzia Simba lakini Young Africans, wengi hawajazania hiki ambacho kimetokea kwenye hizi hatua za awali mashindano ya CRDB. Ni taswira gani kwamba wachezaji wamechoka ama wamekutana na timu bora zaidi?
Nilikwambia Singano kabla hata mashindano haya hayaja, I mean kabla ya mechi ya Simba, nilikwambia kwamba hizi timu ndogo zinapokutana na timu kubwa mara nyingi huwa walimu wao hawapati shida sana kwenye kuwaeleza wafanye nini. Kwa hivyo kilichowasaidia wao ni ari ya upambanaji. Niliwahi kukujuza pia kwamba moja ya kitu ambacho kinaisaidia timu kupata matokeo ni mbinu za mwalimu, kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja, lakini kitu cha tatu nikakwambia ni fighting spirit, uwezo na ari ya upambanaji.
Sahi. Sahi.
Ndicho ambacho kinazisaidia sana hizi timu ndogo. Wameshagundua kwamba Young Africans kwenye mbinu, lakini pia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wao ni bora maradufu zaidi yao. Nini wafanye? Wanachokisimenti zaidi ama wanapoweka msisitizo ni kwenye ari ya upambanaji. Kwa hivyo Cosmopolitan wao walisimenti zaidi katika eneo hilo, wakaamua kuhakikisha kwamba ni ngadu ngadu, tunapambana mpaka tone la mwisho. Kwa hivyo kubwa zaidi ambacho kimetoa mechi ngumu kwa Young Africans ama matarajio kuto kufikia kwenye wengi ambao walidhani kama huenda Young Africans akafunga magoli mengi 6. Hata mashabiki wa Young Africans walikuwa wengi wakizungumza hivyo. Ni kwa sababu Cosmopolitan wao walikwenda na tahadhari ya namna hiyo, walifahamu kabisa Young Africans ni moja ya timu ambayo inafurahi zaidi ikifunga magoli mengi.
Sahi.
Kwa hivyo tufanye nini? Tupunguze idadi ya magoli, ni kukaba kwa vya kutosha, lakini pia kuwa na tahadhari. Lakini kilichonifurahisha zaidi kwao, walikuwa na uwezo hata wa kufika katika lango la Young Africans, na mara kadhaa ngoma zilikuwa zinagonga besela. Nisivyo bahati tu hawakuwa na utulivu.
Sahi.
Ndio ile tunasema wamekosa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Chance ambazo wamezipata wao, ingekuwa Young Africans anacheza dhidi labda ya Azam, labda dhidi ya Simba, unaweza kuona kabisa kwamba ni magoli yale. Kwa hivyo wao wana mchezaji mmoja mmoja, ile ari ya kutaka, anakuwa anataka kushoot na vitu vingi kichwani.
Sahi.
Nikifunga nitaenda mjini, nikifunga kuna timu zitaniona. Kwa hivyo wakati anawaza vitu anashindwa kufanya kitu bora.
Sahi.
Lakini ukutana na mchezaji mzuri anatulia na relax, by the way anaweza kukupa kitu kizuri. Kwa hivyo kwa upande wa Young Africans na Cosmopolitan, Cosmopolitan wao walisaidiwa zaidi na ari ya upambanaji. Lakini tukirejea kwenye kosti ya Young Africans, unataka kusema nini?
Ka, Umesema ukirejea kwenye kikosi cha Young Africans, malizia nisikukatishe.
Yes, ninachotaka kuzungumza hapa ni baadhi tu ya namna ambavyo ya timu imecheza, mchezaji mmoja mmoja. Hususan zaidi mimi jicho langu lililenga zaidi kwa mchezaji mpya Buba Jammeh, lakini pia jicho lingine likalenga kwa Allan Okello kutizama namna ambavyo anacheza. Mimi binafsi katika mchezo wa jana nilikuwa natizama tu wachezaji hao wawili.
Kabla hujaendelea hapo kwenye line ya simu na jaribu na nafanya jitihada za kumtafuta msemaji wa kikosi cha Young Africans Ali Shaban Kamwe.
Unajua Buba Jammeh alipokuwa Wiliete ya Angola ni mmoja wa wachezaji ambao kasi ndio silaha yake.
Sahi.
Na jana nimekiona hicho. Unajua hata magoli mawili ambayo ameyafunga angekuwa ni mchezaji ambaye hana speed, kwa sababu ni mipira ambayo ilikuwa inawekwa kwenye njia. Inabidi mtu awe na speed atoke then aweze kwenda sambamba na movement. Kwa hivyo Buba Jammeh nilisema jana wakati tunatizama ule mpira na baadhi ya watu, nikasema namuona Kisinda kama anaingia katika mwili wa Buba Jammeh, kwa maana ya kwamba speed, nimezungumzia speed.
Sahi. Ni nini ambacho ulikuwa umemaanisha kuizungumza hiyo kauli?
Yes, Buba Jammeh namuona kama ni Kisinda fulani hivi kwenye upande wa speed. Lakini exposure ya utulivu wake anapopasia nyavu, well, wana utofauti na Kisinda. Kisinda alikuwa na papara sana, lakini nikasema kwamba bado amecheza dhidi ya nani?
Same.
Amecheza dhidi ya Cosmopolitan ambao ni moja ya timu ambayo siwezi kusema kwamba imempa changamoto kubwa sana. Kikubwa zaidi hapa tunaendelea kumsubiria katika mechi ngumu, zile tough game.
Kwamba unamaanisha si mechi sahihi ya kumpima kwamba la ni
Ni mechi sahihi, lakini sio kipimo cha moja kwa moja, kwa maana ya kwamba wapo ambao wamejaribu katika, kuna wachezaji wa kigeni wamecheza mechi hizi za CRDB na timu ndogo, lakini hakufanikiwa hata kufunga na wala hata kuwa na performance nzuri.
Sahihi.
Lakini tunazungumza kwamba sio kipimo cha moja kwa moja, kwa maana ya kwamba ni timu ya ambao wameizidi daraja kubwa sana.
Sahihi.
Yeye ametoka ligi kuu, amekuja ligi kuu. Hawa ambao wamecheza nao jana walikuwa ni timu ambayo inacheza ligi daraja la kwanza. Kwa hivyo bado nimesema kwamba tunasubiria kumuona kwenye timu kubwa, I mean kwenye mechi kubwa, labda ni acheze na Simba, Azam, Yanga au hata timu na kama JKT, moja zile timu ambazo ni tough, Singida Black Star, namna hiyo.
Sahihi.
Kwa hivyo kwa upande wa Buba Jammeh, well, amekuwa na good start, kwa maana ya kwamba ameweza kutengeneza confidence binafsi ya kufunga goli mbili.
So unasema mchezaji mzuri huwa hahitaji muda, anajionyesha tu mwenyewe uwanjani.
Of course sijasema tumpe muda, nimesema tuendelee kumuongezea mechi zingine, kwa maana ya kwamba mechi aliyocheza jana amecheza vizuri, lakini kwa sababu ni mechi ambayo amecheza na timu ndogo, tunasubiria tumuone tena akicheza na timu kubwa, atakuwa na consistency ile ile ama itakuwa ni maji kubwa maji kujaa, kwa maana ya kwamba amecheza mechi moja ame pop up then anakuja mechi nyingine ana go down.
Sahi.
Ni kitu ambacho tunahitaji kukitazamia kwa ukubwa zaidi. Lakini kwa upande wa Allan Okello, nimeona mjadala wake pia wengi wakizungumza kwa maana ya kwamba ni kama anakwenda kufeli, hawaridhishi na performance yake.
Kama si yule Allan Okello watu ambaye walikuwa wanamfahamu kutoka Vipers ya Uganda.
Yes, na
Ni kama wengi wanasema kiungo wa hivi sasa hapimwi tu kwa kucheza bali namba.
Allan Okello, mechi ambayo ameperform tangu afike Young Africans ni mechi dhidi ya Al Ahly ugenini, kama unakumbuka, aliperform vizuri sana.
Sahi.
Attempt ambazo amezifanya ilikuwa ni superb zaidi. Lakini angalia hata mechi ya juzi dhidi ya JS Kabylie hakuwa na kiwango bora sana. Lakini pia mechi za ligi, yes, aliperform vizuri pia, nakumbuka kwenye mechi za ligi mpaka assist alitoa.
Sahi.
Mechi ya jana Allan Okello wengi wakitoa malawama yao kwa upande wao namna ambavyo wanamuona anacheza. Kwangu mimi nadhani kinachomwandama zaidi Allan Okello ni position ambayo anachezeshwa.
Kivipi?
Kwa maana ya kwamba Allan Okello ni namba 10 per se. Yeye ni namba 10 asilia. Anachezeshwa pembeni katika winga ya namba 7. Kwa hivyo inamlazimu yeye awe anacheza zile inverted winger, kwa maana kwamba anafanya widening, anatanua.